Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Ni siku nyingine njema, tushukuru Mungu. Asante kwa kunitazama popote ulipo. Naomba ukaweze kusubscribe kwa channel hii ili tukaweze kuwafikia wengi. Unaweza uka like, unaweza uka share na hata uka comment. Mungu wetu akubariki sana. Nataka nikufunze leo maana ya kuota unapigwa kofi. Nimekutana na ndoto hii, wengi wameniuliza kwenye comment section, wengine hata wameweza kuniandikia kwamba mchungaji, nimeota nimepigwa kofi. Wengine wanasema kuzabwa kofi. Sasa inaashiria nini? Kile ninachotaka nikwambie ni kwamba ndoto zako usichukulie kwa mchezo ama kwa mzaha ama kwa wepesi, maana ina maana. Sasa nini maana ya kuota unapigwa kofi? Umewahi ota mtu anakupiga kofi kwenye ndoto? Sasa maana ya kwanza inakuzungumzia ama inaashiria ya kwamba roho ya kutokufaulu inaandama maisha yako. Unaandamwa na roho ya kutokufaulu. Unapoona umepigwa kofi, basi ni roho ya kutokufaulu inakuwinda, inataka kukushusha, inataka kukuweka chini. Kwa hiyo usichukulie kwa mzaha. Unachopaswa kufanya baada ya wewe kuamka umeona umepigwa kofi, iwe umeota ni mume wako amekupiga, iwe ni rafiki yako, iwe ni mzazi, tafadhali ama mwalimu, usipuuze. Yaani amekupiga kofi, usipuuze. Ingia kwa maombi, kataana na roho ya kukushusha chini, roho ya kutokufanikiwa kwa chochote unachofanya. Kama ulikuwa unafanya biashara ama maybe ulikuwa unapanga kupata contract fulani, kuna kitu ulichokuwa unatarajia kukifanya ama unakifanya, itakuwa vigumu wewe kufaulu. Maana ya pili inakuashiria kwamba kuna hatari inayokuja. Unapoota unapigwa kofi ni ishara ama inaashiria ya kwamba kuna hatari inakuja, kuna hatari itakupata. Sasa hili silo jambo la kupuuza. Kuna hatari aidha kwa familia yako, aidha kwa uchumba wako, huenda ikawa kwenye biashara yako. Kuna hatari inakuja ambao unapaswa kuikomesha na kuisimamisha. Ya tatu, unapoota unapigwa kofi, inamaanisha kwamba unaenda kukumbwa na roho ya huzuni. Unaingia kwenye majira ya huzuni. Utapatwa na huzuni. Kuna majanga yatafanyika, kuna mambo yatafanyika yasiyo mazuri, yasiyopendeza, itaingiza maisha yako kwenye huzuni. Utakuwa na huzuni kazini, utakuwa na huzuni kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano, pale kwenye biashara, huzuni na majirani. Yaani wewe hautaona raha. Chochote unachofanya kitakuwa kinaleta huzuni kwa maisha yako. Kwa hiyo Mwana Ndoto TV, zingatia ndoto hizo tatu, ndoto hii na maana hizi tatu ya kuota unapigwa. Unapoamka, ingia kwa maombi, kataa, kemea roho ya kutaka kuona ufaulu kwa kile unachokifanya, kemea roho ya hatari inayokuja, kemea roho ya huzuni inayoachiliwa kwa maisha yako. Mungu wetu akubariki. Ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Tukutane katika kipindi cha kutafsiri ndoto hapa hapa kwenye TV hii ya Ndoto TV. Mungu akubariki sana. Shalom.